Yaani mwanadamu ni rahisi sana kuamini mtu fulani, kwenda kuomba kwa mtu fulani, kwa sababu anaviona vile vitu anavyo. Naomba unisikilize vizuri. Lakini haamini kwamba Mungu asiyeonekana, Mungu ambaye aliviumba vyote vilivyoko hapa duniani, Mungu aliyevifanya vyote vilivyoko hapa duniani, kwamba yupo na anaweza kufanya. Na kwa sababu ya mtazamo huo, ndiyo maana leo hii, ili ufahamu kwamba fikra za watu zimejaa giza. Leo hii mtu yeyote yule, hata kanisani humu, hata mtaani, hata wengine wanaonitazama na sehemu mbalimbali, mtu akitokea neema tu amefanikiwa, saa nyingine amejenga nyumba nzuri, au saa nyingine amenunua gari, au saa nyingine amekuwa na duka zuri, amekuwa na biashara nzuri, wanasema Freemason, Freemason, Freemason. Freemason ni nini? Freemason yani shetani. Yaani unataka kusema kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu? Haijawahi kutokea. Freemason atashindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, amina, amina. Utajiri na heshima, naam, utajiri udumuo na haki pia viko kwa Mungu. Sema haleluya. Maana Mungu ndiye huwainua watu kutoka kwenye jaa. Biblia inasema kutoka jalalani, kutoka kwenye mashimo, na kuwapandisha kwenye viti vya wakuu na kuwaketisha pamoja na wakuu. Ni Mungu peke yake. Utajiri na heshima viko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena utajiri udumuo, utajiri ambao hauna majuto. Bwana Yesu asifiwe.